Mchawi community ndio inanisumbua. Hiyo maombi inaenda tu mu madhabahu ya Mungu. Mu madhabahu ya Mungu. Saa ikifika ya hiyo maombi kujibiwa, anakuja kama simba sasa. Sema ha, kuna mtu ulikuwa unasema nani nakusumbuaka hapa? Anaenda sasa kudai madai sasa yenye ulikuwa unaombaomba, wakati umefika sema ulikuwa unasema kuna nini hapa? Kama Wakristo tungeamini Yesu kwa kiwango hicho.
Hallelujah. Mwajua hilo lilishangaza Yohana sana.
Yohana alishangaa.
Hana budi
Ni utaratibu gani huko mbinguni? Alishangaza.
Hana budi aliona jina lake limeandikwa
Na inawezekana katika kufungua ile akatupa jina, akaona Yohana ameandikwa mule.
Wakati mihuri hiyo ilipovunjwa, hapana budi alifurahi sana.
Yes. Na alikuwa na furaha sana alipoona jina lake mule ndani.
Sikilizeni aliyosema.
Msikilize vile Yohana alisema.
Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na upande wa chini ya nchi na vyote na ndani ya bahari na vitu vyote ndani yake vilivyo ndani yake vilinisikia nikisema, baraka, heshima, utukufu, uweza una yeye
Ndiyo. Ndiyo. Nilinisikia nikisema, baraka, heshima, utukufu, nguvu, Haleluya. Anayeketi kwenye kiti cha Yes.
aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye ni mwana-kondoo hata milele.
Naye ni mwana-kondoo.
Amina, amina na amina.
Amina, amina na amina.
Ndiyo.
Jamani. Amen. Yes.
Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale 24 wakaanguka na wakamsujudu yeye aliye hai milele,
Ni kweli Yohana. Na wale wazee wakaanguka na wakamwaga ile maombi pale chini. Haleluya.
Aliye hai milele hata milele.
Naam. Nena.
Nena kuhusu yubile, nena kuhusu wakati.
Sema kuhusu kufurahi.
Wakati huo mwana kondoo alipotokea, unaona kile kitabu hata kimetiwa muhuri huko mbinguni, zile siri zimetiwa muhuri.
Naam. Ndiyo. Naam.
Unasema, je, jina langu limo?
Jina langu na mimi liko kule.
Sijui mimi,
Sijui.
ninatumaini limo, lakini kama limo limewekwa kwenye hicho kitabu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Natumaini. Kama limo. Kama liko aliko.